Kuweko. Nimetembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuweko.
Kuna Mungu kama wewe. Piga makofi.
Kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuweko.
Nimetembea.
Nimetembea kote kote, nikatafuta kote kote, kote kote, hakuna na hata kuweko.
Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pia tumesoma, tunashukuru Mungu. Last week tulisoma kuhusu Yesu ni mchungaji mwema, si ndio watoto? Na leo pia tumeweza kusoma Jesus is the way, si ndio? Hebu tuambie wazazi memory verse yetu, I am the way and the truth. Bado hawajasikia kwa sauti, I am the way.
I'm the way and the truth and the life. No one comes to the Father except me.
Bado hawajasikia kwa sauti, I am the way.
I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except me.
Bwana Yesu asifiwe. Tumejifundisha ya kwamba Yesu ndiyo njia. Kwa wazazi pia Yesu pia ni njia. Yesu anasema chochote tunataka kuomba yeye anatupatia. Sivyo? Sivyo tulisema? Tunapoenda shuleni kuanzia kesho tumesema kuna vile tutaomba kwa Yesu, si ndio? Sasa wale wamejitayarisha kwa memory verse yao, karibuni. Nani ilikuwa ni nani? Nani ako na memory verse? Hakuna.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 11:35 says, Jesus wept.
Pigie makofi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Joel chapter 2 verse 25. It says, I am the Lord who I will restore your life for the locusts who have eaten. Praise the Lord.
Amen.
I have a memory verse from the book of Psalms 9:25, Psalms 9:11. It says, sing praise to the Lord dwells in Zion, he laid in Jesus.
Wow, pigie makofi. Hiyo ni vizuri. Anatuangalia ni nani of the says?
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Iliyomwagika yaweza mambo yote.
Pigie makofi mtoto wetu.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a one from the book of Genesis 1:1. It says, in the beginning, God created heaven and earth.
Amen.
Asante. Mwingine.
Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning, God created heaven and earth. Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says,
Sivyo? Sema amen. Hapa ndani kuna waimbaji. Sema amen.
Amen.
Tuangalie kule tuombewe.
Tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tufunge macho tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wetu wa mbinguni, imekupendeza asubuhi njema ya leo kuwaleta watoto hawa mikononi mwako. Tazama Mfalme, watoto ulisema ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wao, na ndiyo maana Baba hatuchoki kuwaleta kwako, kwa sababu ndio kanisa la kesho. Tunaomba Bwana ukawapatie ufahamu wanapoendelea Bwana kukua katika hali ya mafundisho ya dini hii. Tunakuomba Mungu wetu, watoto hawa wakajazwe neema ya ufahamu wa kuijua kweli yako siku zote za maisha yao. Elimu wanayoipata hapa Bwana iwe msaada katika maisha yao. Elimu hii Bwana iwaongoze sasa na hata uzeeni watakapokuwa Bwana. Hawa ndio kanisa la kesho watakaosimama wakiendelea kueneza injili yako. Wacha Bwana spiriti zao kazijaze nguvu. Roho wako Mtakatifu Bwana akashuke ndani yao, akiendelea kuwashika, kuwatia nguvu na kuendelea kuwaongoza wakiwa katika ulimwengu, wakichanganyikana na dunia. Baba, watoto hao watenge na mambo yote ya ulimwengu yasiyofaa, elimu zote za duniani zisizofaa juu ya watoto hawa. Asubuhi njema ya leo Bwana tunazikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mafundisho yote ambayo Bwana ni kinyume na injili hii tunakataa juu ya watoto hawa. Tunawatakasa ndani ya damu yako takatifu. Watoto hawa Mungu waonekane nyota popote waingiapo na watokako. Wasaidie Bwana katika masomo ya elimu ya ulimwengu huu, wafanye nyota, wasiwe mkia bali wawe kichwa. Popote watakapoingia Mungu waangazie, kama jinsi ulivyosema ya kwamba utatembea na wana wa Israeli hadi kilele. Watoto hawa usiwaache Baba yetu, wingu lako liendelee kutembea nao, wasichoke kukutafuta wewe, na nyumba zao Bwana zibarikiwe. Wazazi wa watoto hawa popote walipo, tunaomba baraka zako Bwana ziandamane pamoja nao, ili kwamba Bwana siku zote za maisha yao wasikose chakula wala nguo za juu ya watoto hawa, na hata pesa za elimu. Tunaomba Mungu ukawafungulie baraka teletele. Ulisema ya kwamba tunapokuita Mungu unatenda. Tunakuomba Baba uandamane pamoja nao, ubariki nyumba zao, bariki kazi za wazazi wao, na kwa kila jambo Mungu wakuone wewe. Na hata watakapokuwa wakicheza Baba, walinde na athari zote Bwana ambazo wanaweza kutana nazo. Tunawafunika ndani ya damu yako. Sasa wakitembea watembee na utukufu wako, na anga yako Mungu isiwawache. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita ndugu na wadada kama wako waje tuimbe wimbo moja, kisha Esther Osoro ajitayarishe, ataimba peke yake.